Ladies and gentlemen, amini usiamini, huyu mtoto mama yake ako Saudi Arabia na huyu mtoto sasa sijajua anakaa na anti ni mfanyikazi ama ni babake ama ni nani. Na huyu mtoto amepotea. Na akipotea ameacha kama ameandika kabarua akiandikia mamake. Guy. Sasa nataka niwasomee alafu niwasomee pia comments muone vile watu wanasema. This is the letter. Ukiangalia hii letter hapa kwa hii tarehe naona ilikuwa imepigwa picha tarehe 5 mwezi wa 6 2025 saa 12:23. So nataka kuwasomea vile alikuwa amesema hapa. Lakini sijui kama nitaona vizuri. Hapa anasema, mambo mama, mimi nimeamua kwenda mahali popote nikae huko mpaka nikibadilika nitarudi pale. Pole mam, pole sana mam, najua nimefanya makosa lakini usijali kunihusu, nitabadilika nikiwa mbali, mbali na hapa. Mimi nimeamua, bye bye. Pole sana. Jana wakadanganya niliiba simu ya Noel lakini sikuiba. Hata sijui mahali anaekanga, alinilazimisha niseme kuwa nimeiba. Hapa sijui anasema aje. Haya. Alafu hapa anarudi tena anasema, mam, alafu Noel aliambia Sagio ati juu wewe uko mbali ati atakukon pesa. We? Pole mam, nikibadilika nitarudi nisamehe. Ai. Aya, hapa anasema, na mam, don't look for me, I will be back myself. Kama mimi ni mzima, nimebeba dawa zangu, nitakuwa na meza. Nikisema mimi ni mgonjwa, hawaamini. Na this is what I want to tell you guys. Kama uko Saudi Arabia na maybe umeacha mtoto wako, guys, I'm here, nitumeni niende niwaangalilie watoto wenu. Mimi najua kuongelesha mtoto mpaka ananiambia mambo yote. Huyu ndio mtoto, mamake ako Saudi Arabia, imagine. Mtoto anadanganyishiwa vitu, mtoto anasema yeye ni mgonjwa, anamwambia yeye sio mgonjwa. Huh? Yani you can't imagine. Ukiona mtoto akiamua kwenda, my friend, it is not easy. Allow me to read some comments for you tuone wanasema nini watu. Aya. Huyu anasema we, may he found safe, but mwenye anakaa na huyo mtoto awache kumbandikia makosa haiko. Aya. Poor parenting, this made me cry. Sometimes it's very difficult to understand these children. Mamake ako wapi? Hiyo mbali au ako Saudi Arabia? Even if my sister or my daughter is wrong, sitakubali nayo mbele ya watu, nitamtetea hadi mbinguni ishuke. Then tutaongea polepole. Praying for his safety in Jesus' name. Pia watoto wana depression, I feel for this kid. God please protect this baby, no harm shall go near him. Utapata ni mama wa kambo. Hapana, si mama wa kambo. Aya, may he be found safe. Children have feelings and emotions too. Let's be very careful while addressing them. Aya, you have failed as a mother. Why am I crying, Aki? And this is the reason mtoto anapotea anarudi akiwa mzee. Parents, badilikeni. Wow, this is so heartbreaking. Protection over him. Woi, God protect him. Haya, please forgive him. Si amesema asitafutwe atarudi tu. Of course anajua mahali yako, ama mi ndio sielewi. May God protect you baby. Nimebeba dawa, nitakumbuka kumeza. Okay, that part broke me. Hey, are you sure Aki watoto? This is so heartbreaking, Aki. It's clear that this kid is traumatized. Please learn to listen to your kids. They also have feelings. They are humans too. Pole Toto, stay safe.
It's sad the mother is believing a stranger over him. May the Lord protect him in Jesus' name. So he is sick, but you won't listen surely. Why I quitted my job in Qatar to come back to my kids. Pesa inaweza kuja na iende, lakini mtoto guy, my Lord, please protect him. Moms who are looking for something to do and also have time for their kids, kindly inbox me, we talk. Eish, I'm scared. Why am I shedding tears? Mungu amlinde mahali alipo. Kurekebishwa na unaona anasema alikuwa forced to accept his toll. Wazazi jifunzeni kusikiza both sides before you deal na mtoto. The part nikisema mimi ni mgonjwa hawaamini. Parents, nawaomba msikizange watoto wenu, otherwise mtalia vibaya sana. Hii mambo unaambiwa kitu unarukia mtoto na makofi na mwiko, mtawacha. Listen to your kids. The most sincere letter from a child, my thoughts as a mother, read this with eyes full of tears. Nikiblink tu hivi kidogo tu inamwagika. Hugs mama. God protect this soul popote alipo. Na huyu mwenye alimwambia aseme aliiba simu ako wapi? Ataenda wapi sasa? Woye, Mungu amlinde. Hey, wewe mama, kama haukuumwa pale maternity, endelea kusikiza maneno ya watu. Ukichapa mtoto badilika mara moja na uwe unasikiza mtoto anakuambia juu saa hii hamuoni tu. May God protect him wherever he is. May God protect this angel. Narcissist mother, parents, listen to your children. Beating a child kwanza Gen Z Alpha is outdated. Woye, that is for parents who think watoto wadogo hawana say. Always give a listening ear before beating kids. Kuna ukweli yao na pia investigation yako kama a parent. You see, this is how watu wanalelewa, wanakuwa wakubwa na trauma na machungu, then they are adult behavior. In one way or other, the kid might have wronged, but the how as a parent do you approach the mistake? Why can't you listen both sides before making a decision? Huyu mtoto ako hurt. It might not be today, but something yenye imekuwa for long and amefika point ya no one will ever understand me anyway. Wacha nijitoe, hata kama parenting sometimes ni ngumu, let's try our best without hurting them. Nikisema mimi ni mgonjwa huwezi amini. My thinking after reading the note he left behind, he was never listened to. Kwanza hapo anasema when I tell you I'm sick, you don't believe me. Hapana, this is painful. Mungu mfanye abadilike, abadilishe mawazo. I've ever gone through this, I understand. Depression kwa watoto is real. Parents, be very careful. Start correcting children at early age. Si kudekeza mtoto akifika above 10 years ndo unaanza kumrekebisha. Obvious atazoea hiyo maisha unambadilishia. Then listen, listen, listen to kids. Huyu ni mama wa kambo, where is his mother? Oh my God. Boy has been receiving beatings hata akiwa hajakosea. Kwa wenye anatesa huyu mtoto, may you die a painful death. You have failed. I pity him and you should know the safest haven for a child is their mother. Sasa hadi uamini akikwambia ni mgonjwa? May God take care of him. We, hadi nimelia sana. Warembo wachoka mradi wa juu nini? I remember nikichapwa kwa anti yangu, unaambiwa kubali ulichukua ni kuwache. We, it never stopped. Watoto wake walikuwa wanaiba na singiziwa. I was the black sheep. We, vile kameandika na uchungu wake. Watoto hutaka Hutaka tu mtu anaweza wasikia na aelewe hisia zao. Huyu ni kama huwa anything anasema hakuna mtu anaamini na anawekwa tu kwa. I feel for the baby. Seems the baby that something have been hurting him for so long. This is sad. Noel should be in police custody. Sijui nalia nini, especially hapo kwa madawa zake. Mungu amlinde. The boy looks disturbed even from the photo. Poor boy, may God protect you son and go back home to mommy soon. Woye, my fellow women, let's try to be close and friends to our kids. Wakati wamekosea ama kuwekelewa kitu tuwe tunawasikiza kabla ya kujudge. Let your kids be your friends. I promise you wakikosea watakuwa open. Sasa ameenda wapi hawa watoto jamani, watatua roho. For Mom Tony, this clearly shows ni mama wa kambo. I will always prevent my kids mbele ya watu. Kwanza hata kitu sijui siwezi kubali mtu alifanya, never. Depression siku hizi iko hadi kwa watoto. Seems the person this kid is staying with is the problem. Why force him akubali ameiba simu ama it's a trick? Do the mother amtumie pesa cause the kid amesema stories za kumcon pesa. Hadi anasema amebeba dawa zake. May God protect him safe and place him in good hands. Maskini wa Mungu, hadi nimemwaga machozi yake. God akuprotect popote ulipo boy. Nimebeba dawa zangu, nitakuwa nikimeza. Nikisema mimi ni mgonjwa hawaamini. Yaani kuna wazazi hawaelewi watoto wao. Hakuna kitu huuma kama kuona mwenye unatarajia akusupport akishikana na wenye wanakukemea. Eish. May this mama learn a lesson. Well, the kid has been mentally traumatized. I feel it for him. Some relative though wish you could stay with your kid. Well, guys, nimechoka kusoma hizi messages. Well, lakini wazazi wenye mnaacha watoto mnaenda Saudi, mnaenda Gulf, angalieni watu wenye mnaachia watoto. Juu unasikia mtoto hadi anasema wamesema watakukon. So, sijui niseme nini lakini acheni nifike hapa. I know a lot of kids they are suffering. Wengine hata wameachwa na masista, wengine mabrother, wengine ni shosho, lakini they are still suffering. So may God protect your kids. Bye bye and see you in the next video.